Je, unafahamu vyema mtu uliyekaa karibu naye au abiria mwenzako?Ama kwa hakika hakuna maovu yaliyobandikwa nembo usoni mwake, ila tu mtu utamjua tabia yake atapokuwa akifanya jambo fulani. Hivyo basi, kutokana na mlipuko inayoshuhudiwa humu nchini, KTN ilikumbana na tukio ambalo liliweza kushtua hadi abiria wa basi moja lilokuwa likitoka mjini Garissa na kuwasili hapa jijini Nairobi. Kwa abiria waliokuwa wameabiri basi hilo walikuwa na siku ndefu pale basi walimokuwa wakisafiria lilipodaiwa kuwa na kifaa ambacho wataalamu wa bomu wanaeleza kwamba iwapo kingeweza kulipuka basi ingekuwa ni mkasa mkubwa. Lulu Hassan anatuarifu zaidi.
Siku mbili baada ya mlipuko kutokea mtaani Eastleigh, msako mkali unaendelea huku wasiwasi ukiendelea kukumba eneo hili kutokana na mkusanyiko wa watu kutoka tabaka mbalimbali. Tunakumbana na polisi hawa wa utawala ambao wamedhamiria kufanya msako katika basi hili. Wasijue kwamba ule msemo umdhaniaye siye kumbe ndiye ungetumika vyema hapa. Kwanza abiria walilazimika kufungua mikoba yao na baadaye wakashurutishwa kujitambulisha iwapo ni Wakenya au la. Na kizungumkuti kilijiri pale mwenye gunia hili alipotoweka asionekane. Na baada ya kupekua gunia hili, walichokipata kilizua mtafaruku baina ya maafisa wa upelelezi na polisi, huku baadhi ya abiria wasijue kilichokuwa kikiendelea. Simu za mkononi zilizounganishwa pamoja, vifaa ambavyo wataalamu wanakiri kwamba hutumika sana kama vilipuzi, na kuibua swala ni vipi basi hili liliweza kupita miji mingine kutoka Garissa na kufika hadi jijini Nairobi mtaani Eastleigh. Na mmiliki wa simu hizi alikuwa na dhamira gani? Kwani hakujisalimisha. Tukio lililopelekea abiria wote kupelekwa hadi kituo cha polisi cha Pangani, polisi wakitumai kwamba huenda mmiliki akajitokeza, lakini wapi? Na walipowasili hapa hakuna aliyekiri, wasijue kwamba maisha yao yalikuwa hatarini. Ni hivi majuzi tu inadaiwa kwamba simu kama hizi zilitumika kulipua basi hili na kupelekea takriban watu 10 kufariki. Sembuse basi hili lililokuwa limejaa abiria.
Hizi simu zenyewe hazilipuki peke yake, zinakuwa connected na the explosive itself and then the battery to give the phone the energy so that when it is ikipigwa sasa ina receive simu and then ina trigger the bomb mechanism.
Ni eneo lilogonga vichwa vya habari kutokana na mashambulizi ya kigaidi, ila hapa hakuna hata mmoja atakayelizungumzia swala hili. Safari yetu inatufikisha hadi katika eneo la tukio la juzi ambapo guruneti lilitupwa nje ya msikiti huu, eneo ambalo limesalia kuwa kumbukumbu kwa wenyeji hawa, athari za mlipuko zikiwa bado zingalipo. Mita chache kutoka eneo hili ni nyumbani mwa waathiriwa wa mlipuko ambao waliweza kupoteza kijana mmoja na wengine kupata majeraha. Ndani tunakutana na kijana huyu wa darasa la 7 ambaye kumbukumbu za mlipuko huo zingali fikrani mwake.
Nikaona damu inatoka, nikaanguka chini saa. Nikaona watu wana mwingine mguu imekatika, mwingine macho, mwingine tumbo imetoka nje. Sasa huko siwezi, ilikuwa hivyo.
Ni tukio ambalo limepelekea hofu eneo hili, huku waathiriwa wakionekana kukerwa mno na ukosefu wa usalama.
Sasa hivi naogopa kabisa kabisa kabisa, mi sijisikii kutoka hata juu mi kila wakati ndio hivi.
Ni taswira ya kuogofya mno, huku mashambulizi ya guruneti yakionekana kama jambo la kawaida humu nchini na kuibua swali, tatizo liko wapi katika asasi zetu za kiusalama? Ikiwa basi hili linaweza kubeba kifaa hatari kutoka Garissa hadi jijini Nairobi, je, ni silaha ngapi zimepita na kuishia mikononi mwa watu? Ni mikakati ipi imewekwa kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa? Lulu Hassan, KTN Leo, Jumapili.